Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ningekuja kuendelea mahali tulikuwa tumeachia juzi, wakati tulikuwa tunaongea neno la Mungu ambalo tulikuwa tumeliita Get Out in Your Comfort Zone, na ningependa kuja, tuliweza kuona vile Mungu aliweza kumubariki Abraham wakati alikuwa amemwita akamwambia atoke katika jamii na atoke katika nchi yao akaweze kwenda mahali Mungu atakapomuelezea. Wakati ametii sauti ya Bwana ilipomuongoza akaweza kufika katika nchi ya agano. Na wakati amefika mahali kama hapo, tuliweza kuona hapo mbeleni vile aliweza kubadilishiwa jina, akabadilishiwa maisha yake, akaondolewa utasa, kila kitu kwake kikabadilika. So siku ya leo ningependa tuongee kuhusu kubadilishiwa jina ama jina mpya, a new name, jina mpya ambao aliweza kupewa. Wakati Mungu alimuita alikuwa anaitwa Abraham, na wakati Mungu amemuita akamwambia, utakapofika mahali nitakapokuonyesha nitaweza kukubariki. So Abraham wakati ametoka katika nchi ya kwao akafika mahali Mungu alikuwa amemwelezea, kitu ya kwanza Mungu alianza kufanya ni kumbadilishia jina, akampa jina mpya, a new name. Wapendwa, ni mapenzi ya Mungu akaweze kutubariki, lakini pia tuliweza kuona wakati Abraham alikuwa kwao, alikuwa na kazi alikuwa anaifanya, kazi ya kuuza miungu, walikuwa wanachora miungu ya sanamu. Na wakati Mungu amemuita akaweza kumbadilishia jina. Wakati alikuwa anaitwa Abraham akaweza kumwita Abraham, na bibi yake alikuwa anaitwa Sarai akambadilishia jina akaitwa Sara. Na tuliweza kuongea tukaona, ijapokuwa walikuwa na utasa, utasa ilikuwa ni ya mke wake, sababu mnajua Abraham aliweza kuzaa kwa ule msichana alikuwa anakaa kwao akifanya kazi, so which means Abraham hakuwa na shida ya utasa, lakini wakati amebadilishiwa jina, hata mke wake akaweza kubadilishiwa jina. So tukiongea a new name ama jina mpya, kuna baraka zinaweza kuambatana na sisi wakati majina yetu imebadilishwa. So tuliweza kuona vile Mungu aliweza kuwabadilishia jina mpaka akapea kijana wao, akawapea kijana ambaye ni Isaac. So Isaac alipatikana baada ya kubadilishiwa jina. Na wakati nilikuwa naongea nanyi hapo mbeleni, nikaweza kuambia pengine unaweza kuongea na mtu na muulize jina la mtoto wake, akwambie mtoto wangu anaitwa Mateso. Na nikaweza kusema pengine ni vigumu mtu akaweze kubarikiwa kama jina lake ni baya. So tunahitaji baraka ndiyo, tunahitaji kubadilishiwa maisha ndiyo, tunahitaji kufurahia baraka za Mungu, lakini hapo mbeleni nikaweza kusema pengine kuna majina tuko nayo na hiyo majina haiwezi kuturuhusu to success baraka za Mwenyezi Mungu aliyeahidi juu ya maisha yetu. So tukiongea a new name, lazima ujue kuna umuhimu wa jina. So Abraham akabadilishiwa jina na immediately akaondolewa utasa mke wake akaitwa Abraham, na Biblia inaanza kutuonyesha yeye alikuwa baba wa imani. Wale wote watakayeamini, yeye ni kizazi kiliyeanzisha imani. So Mungu akambadilishia jina, baraka zikamfuata hivyo, akaamurisha baraka zikaweze kumpata. A new name ni kitu muhimu, kubadilishiwa jina ama kupewa jina mpya. Hata ukisoma kitabu cha Revelation, Biblia huwa inatuelezea wakati Yesu atakaporudi, wale watakayemwaminia, wale atawapata wamemwaminia, Watapewa jina mpya, na hakuna mtu yoyote anayejua jina hilo kama si yule atakayelipewa. So tunaweza kuona kuna mtu mwingine anaitwa Jabez. Jabez pia yeye alikuwa amezaliwa kwa uchungu, na wakati amezaliwa kwa uchungu, mama yake akaweza kumuita jina hilo Jabez. Inamaanisha kwa maana nimempata kwa uchungu. So Jabez wakati amegundua asili yake, akajua nimeitwa jina hilo kwa sababu nimepatikana kwa uchungu. So akamwomba Mungu, akaambia Mungu, ninaomba niondolee machungu na unipanulie mipaka. So wakati ameomba, Jabez akaambia Mungu, ninajua nimepatikana kwa uchungu na hiyo inaweza kuaffect maisha yangu, ninaomba unibadilishie na unipanulie mipaka. Mungu akasikia ombi lake, akaweza kumbadilishia majira na maisha yake ikazidi kubadilika. Wapendwa, ni muhimu kwamba tujue kuna baraka zinayoweza kukubaliana na majina yetu, ama kuna majina pengine hayawezi kuruhusu baraka za Bwana zikaweze kuachiliwa juu ya maisha yetu. Vivyo hivyo tunamwona Jacobo, James, wakati alikuwa anapigana na malaika usiku mzima, yeye alikuwa anapigana na malaika akimwambia, nibariki, usiponibariki sitakuacha. Lakini asubuhi ikikaribia, malaika akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, mimi naitwa Jacob. Na Jacobo lilikuwa linamaanisha mwizi ama mkora. So wakati malaika anamwambia unaitwa nani, akamwelezea jina lake, na malaika akajua kumbe jina lako linamaanisha we ni mwizi ama we ni mkora. So wakati kama huyo, malaika hangeweza kubariki mtu mkora, na mtu huyo anapigana kana kwamba anahitaji baraka, lakini jina lake haliwezi kumruhusu kuaksesi baraka za Bwana. So malaika akambadilishia jina, akamwambia kuanzia sasa hautaitwa mwizi, hautaitwa mkora, lakini nitakubadilishia jina, utaitwa Israeli. So mnajua wakati amebadilishiwa jina akaitwa Israeli, hiyo jina ndiyo iliweza kuitanishwa na familia ama jamii yote ya wana wa Israeli. Na mnajua wana wa Israeli wako na kabila 12. So wakati Jacob amebadilishiwa jina, akaanza kupokea baraka kutoka kwa Bwana, mpaka wana wa Israeli wote, jamii yote ya wana wa Israeli ikaanza kuitanishwa na yeye, na hiyo jamii imeitanishwa na yeye kwa maana amebadilishiwa jina. Wapendwa, ningependa kuambia kuna umuhimu wa kubadilishiwa jina. Hata kama sisi tunahitaji baraka za Bwana, lazima tukubali a new name ama tupewe jina mpya, kwa sababu Biblia huwa inasema kabla sisi tuokolewe, kabla sisi tuzaliwe mara ya pili, hatukuwa kitu yoyote. Lakini wakati tulizaliwa mara ya pili, tukaokoka katika Kristo Yesu, tukaweza kuwa kitu, ambapo sisi hata ukisoma kitabu cha Philemon 1:11 huwa anaongea kuhusu Onesimus, na Onesimus inamaanisha mtu wa maana. So wakati Onesimus alikuwa anaitwa mtu wa maana, ni kwa jina la Greek Onesimus huwa inamaanisha ni mtu wa maana. Lakini wakati Onesimus alikuwa anakaa kwa Philemon akimfanyia kazi, yeye hakuwa ni wa maana. Na wakati hakuwa ni wa maana, aliweza kukaa kama hapo na akifanya kazi, lakini kukapatikana kuna makosa ameweza kuyafanya na akatoroka. Wakati ametoroka akaenda jela na akapata mtumishi wa Mungu Paulo mahali yako jela. Wakati Paulo amekutana na yeye akaweza kumhubiria, na wakati amemhubiria akabadilika. So ikafika wakati ametoka kwa jela akarudishwa, na wakati ametoka kwa jela Paulo akaamua kumwandikia barua. Wakati anamwandikia barua akamtuma kwa yule mbosi wake ambaye ni Philemon. Akamwambia hapo, ukiangalia verse 11, akamwambia yule ambaye zamani hakuwa anafaa kwako Ama hakuwa ni wa maana kwako, alikuwa useless. So anamwambia hivyo, lakini sasa ni wa maana kwako na si kwako peke yako, lakini amekuwa wa maana kwetu sisi wote. So a new name huwa inaturuhusu kwa access baraka za Bwana mahali Bwana ameahidi tutaweza kubarikiwa. Inabidi kwanza majina yetu ikaweze kubadilika, na wakati majina yetu imebadilika, hiyo inaweza kuwa ni stand ya baraka zinaweza kuja na zishikilie mahali kama hapo. So Onesimus akapewa jina mpya. Alikuwa anaitanishwa ni wa maana, lakini hakuwa ni wa maana. Vivyo hivyo wapendwa, pia sisi wote kabla tuokoke, ijapokuwa tulizaliwa kuwa watu wa maana, wakati ambao hatukuwa tumemjua Kristo, hatukuwa watu wa maana, lakini tukamjua Yesu Kristo na akabadilisha maisha yetu. Na wakati anabadilisha maisha yetu, tunatembea kwa imani na tunaweza kubadilishiwa maisha sawasawa na mapenzi ya Bwana. Wapendwa, ningependa kuambia kuna umuhimu wa kukubadilishiwa jina. Kuna umuhimu wa kupewa jina mpya. Itabidi sisi wote tujikomiti kwa mapenzi ya Bwana na tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, yeye ambaye akituongoza hatatupoteza. Na Biblia inasema kitabu ya Waebrania 11, Hebrew 11 verse 1. Biblia inasema imani ama kuwa na imani ni kukubali bila kuitisha deposit, ama ni kuamini bila shaka ya kwamba utafika mahali unaitiwa. So sisi wote Mungu anatamani kutubadilishia jina, na tukibadilishiwa majina ataweza kuagiza baraka zake zikaweze kuwa juu ya maisha yetu. So tutakuja kuendelea hapo mbeleni, lakini ujue umuhimu wa kubadilishiwa jina kama mwana wa Mungu, na baraka za Bwana zinaweza kushikilia ama zikiachiliwa zitaweza kusimama juu ya maisha yetu na zikaweze kutubadilisha, kwa sababu jina letu limebadilikwa, na majina yetu yakibadilika tunaweza kuruhusiwa kuaccess baraka zingine ziliye ndani ya Kristo Yesu. Mungu awabariki sana, awatende mema. Sisi tunawapenda, na wacha kila mmoja wetu anayesikia sauti hii akaweze kubadilishiwa jina na baraka za Bwana zikaweze kumfuata, kwa sababu ni mapenzi ya Bwana wana wake wakishampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hata kama wamebadilishwa, lazima majina yao kwanza, sababu hizo baraka za Mungu haziwezi kushika kwa majina machafu. Pengine tunaweza kumechafuliwa na majina na shetani, lakini ni mapenzi ya Bwana akaweze kutubadilishia jina. Mubarikiwe sana, mkaweze kushare this video na mfanye comment. Mungu awabariki sana na msubscribe, na mapenzi ya Bwana akazidi kuwatimiza juu ya maisha yenu katika jina la Yesu. Shalom, shalom.